Young Africa nimeona msimu huu 2025-26 katika michezo miwili, michezo mitatu. Mchezo wa kwanza dhidi ya Rayon Sports kule Rwanda, mchezo wa pili dhidi ya Bandari kutoka Mombasa, Kenya, na mchezo wa tatu dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bado sijaiona Young Africa ile ambayo pengine watu wanatarajia kuwa bado haijafika katika kiwango chake, na hata kiwango kile cha msimu uliopita Young Africa bado haijafikia. Lakini na sio tatizo kwa sababu huu ni mwanzo wa msimu. Ukiangalia benchi la ufundi, benchi ya mwalimu Romain Folz, mwalimu mpya. Yanga ni wachezaji wengi wazuri, wamesajili wachezaji zaidi ya 10 msimu huu, wakiungana na wachezaji kadhaa waliopo msimu uliopita. Hawajafikia kile kiwango cha Young Africa ambacho watu wanatarajia kuwepo, kwa sababu kuna wachezaji wakubwa sana wameingia na Young Africa kwa wakati huu na wenye viwango. Tutaiona Yanga kama kutakuwa na mwendelezo bora, Yanga iliyo bora zaidi kupita misimu kadhaa iliyopita. Wanakwenda wameelekea kule Angola kucheza mchezo wa raundi ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika vilabu vyetu vya Tanzania katika mimi naviona vyote vinne vinasogea katika hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika, Yanga, Simba, Azam katika kombe la shirikisho pamoja na Singida Black Star. Naona ubora wa vikosi vyao na kwa sasa hivi Tanzania tumepiga hatua sana. Angola kuna timu nzuri najua, lakini kuna baadhi ya timu zingine zinakuwa za kawaida. Na wakati mwingine hizi timu za kawaida tunazichukulia kawaida, lakini ndani ya uwanja zinakuwa tofauti na vile ambavyo tunafikiria.